Kuna baba mmoja alikuwa ni mhubiri huyu, anampenda Mungu. Hebu tuimbe. Nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwake Yesu, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, mwa Yesu, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya damuni, damuni. Huyu mhubiri alikuwa anampenda sana Mungu. Siku moja akasikia moyoni atoke, piga tu usiogope. Akasikia moyoni atoke, atembee tu, aende mahali fulani. Wakati akiwa njiani, kwa sababu barabara inapita porini kidogo njia. Wakati akiwa njiani, sauti ikamwambia, hubiria msitu. Akahisi kama ni mawazo yake. Akaenda mbele kidogo, akasikia sauti inamwambia hubiria msitu. Akaikemea ile sauti akasema, shindwa kwa jina la Yesu. Tangu lini msitu ukahubiria? Akadhani ni sauti ya shetani. Akasogea mbele kidogo, ile sauti ikaja kwa nguvu, ikasema, nimesema hubiria msitu kwa nguvu. Yule baba akashtuka, kabidi aanze kuhubiria msitu. Akaanza kusema, ewe msitu, kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kama wengine wamekukataa, yuko mmoja ambaye hajakukataa bado. Ewe msitu, kwa nini unahuzunika? Kwa sababu wewe ni jangwa. Aliyekuweka atakunyeshea mvua, utachipuka. Sasa anahubiri huku anatembea. Kwa alipokuwa akitembea, lile neno msitu likawa linaondoka kwenye kinywa. Akafika mahali nguvu ikamzidi, ikabidi asimame. Akaanza kusema, kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Yuko mmoja anayekuwazia mema. Wanadamu wamekukataa, lakini yuko mmoja anayekukubali. Wanadamu wamekufukuza, lakini Yesu anakukaribisha. Wanadamu wamekukanyaga chini, yuko mmoja atakayekuinua. Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kwa nini unajidharau kiasi hicho? Kwa nini unatamani kufa? Amesimama yule baba. Wakati anahubiri namna hiyo, ghafla akatokea mtu kwenye msitu, pap, akaja akapiga magoti mbele yake, akaanza kulia. Akasema, nilikusikia tangu mbali. Haukuwa unahubiria msitu, ulikuwa unanihubiria mimi. Moyoni mwake, mkononi mwake alikuwa amebeba kamba. Akasema, unaona kamba hii? Mtumishi ndio alikuwa anaenda kujinyonga. Kwa wakati unahubiri, nikasikia sauti inasema, nikasikia sauti inanisemesha, usiogope mwanangu, kwani unataka kujua. Yule baba akaongozwa toba, akampa Yesu maisha. Nisikilize, ruhusu Yesu achukue nafasi ndani ya moyo wako. Mtu wako wa ndani afanywe upya, utakuwa giant. Hautaogopa, hautaogopa katika kipindi hiki. Ijapo watu 1000 wataanguka kulia kwako, Biblia inasema, ijapo watu 1000 wataanguka kushoto, lakini tauni haitakukaribia wewe.
Mruhusu Mungu akuponye ndani. Sema amen, sema amina. Bwana asifiwe sana. Ninatumai kwamba, ninategemea kwamba utaomba maombi ya tofauti, utaomba, mweleze, mweleze yale ambayo umewaeleza wanadamu wameshindwa kukusaidia. Yuko mmoja atakusikia. Yale ambayo wanadamu wameshindwa kukuponya, yuko daktari wa kweli atakuponya. Yeye ashindwi na jambo lolote, ashindwi na kitu chochote, atakusaidia. Kwa nini umekata tamaa? Hata wewe ulioko nyumbani, kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, unahitaji kuamka. Inuka mahali ulipo, jikungute mavumbi na usonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Nishuhudie ushuhuda mmoja